Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya hii leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea msimu wa 2021 2022, kila klabu itakuwa inajipanga kwa ajili ya kujiweka vizuri, au kila klabu pia ili isifanye vibaya ni lazima iwe na kikosi ambacho kitakuwa ni bora na kitakuwa cha maangamizi. Lakini ni kwamba ndani ya Yanga tunafahamu msimu uliopita, yani msimu wa 2000 na uliopita, msimu wa 2020 2021, jinsi ambavyo wamepitia mazabe mazabe kutokana na aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho. Lakini pia kuelekea msimu ujao, klabu ya Yanga tayari imejipanga kufanya sajili ambazo zilizo bora zaidi ni kujenga timu ambayo itapambana zaidi kimataifa. Lakini wakati klabu inajipanga kufanya mambo mazuri zaidi, tayari ofa kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa msimu uliopita zimeweza kufika. Na hii hapa huenda pia ikawa ni rekodi kubwa kwa upande wa mchezaji wa Yanga Feisal Salum Toto kuweza kuvunja rekodi ya usajili ndani ya Tanzania kama itafanikisha au kama TP Mazembe wakaweza kumnasa, yani ile rekodi ya Mbwana Samatta ya kusajiliwa ikavunjwa na Feitoto. Sasa taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinadai kwamba klabu ya TP Mazembe inavutiwa na nyota wa kimataifa wa Tanzania anayekipiga kwenye klabu ya Yanga Feisal Salum maarufu kama Feitoto. Bado hakuna ofa iliyopelekwa mezani kwenye klabu ya Yanga, japo Feitoto ana mkataba wa klabu ya Yanga mpaka mwaka 2014. Lakini pia kumbukumbu, Mbwana Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu ni Watanzania waliopata mafanikio kwenye klabu hiyo ya nchini Kongo. Sasa taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinadai kwamba TP Mazembe tayari wamevutiwa na mchezaji huyo, lakini pia dau ambalo wametaja kwamba TP Mazembe wapo tayari kutoa ni shilingi milioni 500 za Kitanzania, japo kwa upande wa Yanga wanaziona kama ndogo hivi kutokana na mkataba wake kuwa wa muda mrefu zaidi. Mpaka sasa Feisal Salum Toto amesalia na miaka mitatu kwenye mkataba. Kama TP Mazembe itafikia na makubaliano na klabu ya Yanga, inatakiwa wavunje mkataba huo ambao utakuwa ni wa gharama zaidi, ambapo zinafika mpaka milioni 700 za Kitanzania. Sasa ni moja ya usajili ambao klabu ya Yanga inaonekana kwamba haitakuwa tayari kuachana na Feitoto kutokana na kumhitaji zaidi kuelekea msimu ujao, lakini endapo TP Mazembe wakaweza kufika sehemu nzuri zaidi, Yanga kuna uwezekano pia wakaachana na mchezaji huyo. Lakini pia kuna dalili ambayo inaonyesha kwamba klabu ya TP Mazembe ipo serious juu ya ishu hii. Tunakumbuka Mbwana Samatta ni Mtanzania ambaye alicheza Simba kwa kiwango bora sana. Alicheza ndani ya msimu mmoja tu, lakini baada ya TP Mazembe kuweza kufika dau, Simba akaweza kumwachia. Hivyo hivyo pia ndani ya Yanga, licha ya kuonekana kwamba hawatakuwa tayari kumwachia, lakini kwenye mambo ya fedha yanapokuja, basi inakuwa ni ngumu sana timu kuendelea kubaki na mchezaji huyo. Kwa upande wa Yanga, wao wanasemaje? Ndani ya uongozi wa Yanga ni kwamba wameeleza kwamba kwa msimu ujao malengo yao ni kuwa na kikosi bora, hivyo hakuna mchezaji ambaye ataondoka kirahisi ambaye wanamhitaji kwa ajili ya kumtumia, hivyo itakuwa ni ngumu kuweza kumwachia Feitoto moja kwa moja. Lakini tayari baada ya kuzungumzia kwamba TP Mazembe wameweza kufika dau, wamezungumza kwamba lolote linaweza likatokea endapo mafikiano baina ya klabu zote mbili, Yanga pamoja na TP Mazembe, kama wakikubaliana, ya maana kwamba Feitoto anaweza kuachiwa na kuuzwa moja kwa moja kuelekea huko. Tunakumbuka Ibrahim Ajibu Ni moja ya Mtanzania ambaye alikuwa ndani ya Yanga lakini mkataba wake ulikuwa ushamalizika, hivyo Yanga ikashindwa kumuuza Ajibu na Ajibu akaelekea upande wa pili, yani Simba, na mpaka sasa hivi kama unavyoona. Kwa hiyo huenda yakawa ni yale yale. Kwa upande wako unadhani je, ni muda sahihi wa Fei Toto kwenda kutafuta changamoto mpya tofauti na Yanga na huko TP Mazembe? Unadhani itakuwa ni rahisi kwa upande wake kwenda kucheza? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.